Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 hadi ule wa 20.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, Watu hunena Mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Yesu Kristo akaweka kamdahalo pamoja na wanafunzi wake. Alipokuwa ameketi pamoja nao, akawauliza maswali kadha wa kadha. Akawauliza, hivi huko mtaani watu hunena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakasema, wewe wanakusema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema kwamba wewe ni Eliya, wengine wananena kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii. Yesu Kristo akawauliza, je, ninyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize huyo lika naye mwambie, hivi Yesu ni nani? Inawezekana tukawa tunamjua Yesu kama Eliya. Inawezekana tukawa tunamjua Yesu kama Yohana Mbatizaji. Inawezekana tukawa tunamuelewa Yesu kama miongoni mwa manabii. Siku ya leo Mungu anataka kutufundisha jinsi ambavyo tunahitaji kumwelewa Kristo kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Tunajifunza somo linaloitwa faida tatu za kumjua Yesu kuwa ni Kristo. Faida tatu za kumjua Yesu kuwa ni Kristo. Zipo faida tatu ambazo zinatokea pale ambapo utamtambua kuwa Yesu ni nani. Hivi Yesu Kristo ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tukawa tunatumia muda mwingi sana kuisoma Biblia lakini hatujawahi kumwelewa Yesu Kristo. Ni sawasawa na samaki kukaa ndani ya maji lakini ana tongotongo. Siku ya leo tusikatae tongotongo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia Yesu ni nani? Yohana 10 mstari wa 8, yeye mwenyewe anasema kwamba wote waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kwa Kristo hatuna haja ya kumfananisha na miongoni mwa manabii, viongozi wa dini. Watu wengi wanatumia muda mwingi kupromote majina yao wakijiita wao maprofeti, wakati watu wakijiita manabii, ukiangalia yaliyomo ndani yao hakuna kitu. Bwana Yesu tusaidie sana. Ni nani miongoni mwa manabii katika ulimwengu huu ambaye anao uwezo wa kuonyesha njia, anao uwezo wa kumkomboa mwanadamu aliyeachana na Mungu akarudiana na Mungu? Kwa sababu kipindi Mungu alipoachana na mwanadamu ilitokea gepu katikati. Lile gepu hakuna mwanadamu akwenda kumshika binadamu mwingine akamleta kwa Mungu, mpaka katikati awepo Kristo. Kristo ndiye nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza Kristo, tuzungumze huyu ndiye ambaye anastahili kupewa hili jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu miongoni mwa manabii, Yesu ni nabii kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wakimfananisha Yesu na manabii wanakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu akimfananisha na Yohana Mbatizaji wanakosea. Yesu ni Kristo. Hivi Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni nani?
Je, unamfananisha Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji? Tukimjua Yesu ni nani, tunaweza kuzipata faida hizi ambazo zinaweza kutokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa nini tunatakiwa kumwelewa Yesu Kristo kwa usahihi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu Kristo ni yote ndani ya yote. Tunahitaji kumwelewa Kristo kwa sababu Kristo ni yote ndani ya yote. Wakati Yesu Kristo akiwauliza wanafunzi wake, wao wenyewe walikuwa hawamuelewi Yesu ni nani. Ndio maana wakati wa mateso wengine walimkimbia. Kwa nini hawakumuelewa kwamba Yesu ni nani? Walishangaa alipowekwa msalabani wakafikiri, Mungu kweli anaweza akafa Mungu? Wengine wakamkimbia. Hata mimi na wewe siku ya leo tunahitaji kumwelewa Yesu Kristo. Isifike hatua tukamkimbia. Isifike hatua tukaanza kumkosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni yote ndani ya yote. Soma katika Kolosai 2 mstari wa 2.
Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiungamanishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Amen.
3.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Amen. Ambaye ndani yake hekima na maarifa zimestirika. Ukimjua Yesu Kristo, lazima maarifa yataongezeka. Ukimjua Yesu Kristo, hekima itatokea kwako. Na kubariki wewe na mimi tukaende kupokea maarifa kutoka kwa Kristo. Na kubariki wewe na mimi tukaende kuipata hekima inayozidi hekima zote kutoka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kristo ni yote ndani ya yote. Ndani yake ndipo ambapo kuna mambo yaliyo mema. Ndani yake ndipo ambapo tuna download maarifa. Ndani yake ndipo ambapo tuna download hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 1 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyeko na atakaye kuweko mpaka mwisho. Kwa tusimfananishe Yesu Kristo na binadamu. Tusimfananishe Yesu Kristo na vitu vingine. Huyu ni Alfa and Omega, ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akubariki wewe na mimi tukaende kumpata huyu Alfa katika maisha yetu. Yesu ni Kristo. Mstari wa 17 ukisoma, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ni wa kwanza na wa mwisho. Hao wote unaowaona, Biblia inazungumza walitangulia, hawa ni wevi na wanyang'anyi. Wanakuja kwa jina la Kristo wakinena uongo, lakini Kristo amekuja kwa ajili ya kukomboa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mimi na wewe tumuelewe Kristo ni nani. Ukimwelewa Kristo ni nani, unaweza kupokea faida tatu ambazo zinaweza zikaleta ushindi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15 mstari wa 5, yeye anasema ni mzabibu wa kweli. Hawa wengine unaowaona hawa anawazungumzia kama matawi. Hawa wanaojiita Yohana Mbatizaji, Nabii Elia, hawa ni sawasawa na matawi. Wasipokubali kukaa ndani ya Kristo wao wenyewe sio kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tukubali kukaa ndani ya Kristo. Mimi na wewe tukubali kumwelewa Kristo kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutomwelewa Yesu Kristo kwa usahihi kumezaa kushindwa kiimani, kiroho na kimwili. Pale ambapo tutashindwa kumwelewa Yesu Kristo kwa usahihi, tutakuwa tumekubali kushindwa kiimani, tutakuwa tumekubali kushindwa kiroho, tutakuwa tumekubali kushindwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Yesu Kristo huyu ndiye ambaye amezibeba sifa zinazotosha kuitwa Kristo. Huyu ndiye ambaye alikufa akafufuka. Huyu ndiye ambaye ni uzao wa mwanamke. Huyu ndiye ambaye alipokufa alifufuka akapaa akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nabii gani mwingine aliyekufa akafufuka akapaa mbinguni? Kwa hiyo Kristo mwenyewe anasema hawa waliomtangulia ni wevi. Hakuna yeyote ambaye anaweza akasimama katika nafasi ya Kristo. Hosea 4 mstari wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa Kosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa kuwa wameyakataa maarifa. Kuyakataa maarifa ni kumkataa Kristo mwenyewe, kwa sababu Kristo ndiyo chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wameyakataa maarifa, wamekubali kuangamia. Mimi na wewe tusimkatae Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tukukumbatie Kristo. Yesu ni Kristo. Rumi 1 mstari wa 28, walipokataa kuwa na Mungu, Mungu mwenyewe aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, zisizowapasa, waanze kufanya yasiyowapasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usikatae kuwa na Kristo, mwelewe Kristo kwa usahihi, usimwelewe tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Mwanzo 7:20 hadi 21 tunaona wakati wa gharika watu wanashindwa walipokataa kumwelewa Mungu vizuri, walipokataa kumwelewa Mwokozi huyu vizuri, wakati wa gharika wote wameangamia. Maana yake wamekubali kushindwa. Mimi na wewe tukatae kushindwa katika jina la Yesu. Yesu ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 3:16 yeye mwenyewe aliupenda ulimwengu akaja kwa ajili ya kuukomboa. Mimi na wewe tukimkubali Yesu Kristo tunaweza kukombolewa katika kila aina ya maangamizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Namba 2 ya utangulizi, tuangalie maana kamili ya Yesu Kristo. Tunapozungumzia Yesu, Yesu ni jina lake lenye maana ya Mwokozi. Jina la Yesu ni jina lake mwenyewe, lakini hili jina lina maana ya nini? Ya Mwokozi. Kusoma katika kitabu cha Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo lina maana ya Mwokozi ambaye amekuja kuokoa ulimwengu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomzungumzia Kristo, Kristo ni jina jingine ambalo linaenda kulipa nguvu jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa hiyo Yesu ni jina lake lenye maana ya Mwokozi, uelewe hivyo. Mbili ndogo, Kristo ni nani? Kristo ni cheo cha huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo hii imebeba cheo cha huduma yake, ambapo Kristo katika maana ya Kiebrania tunaona ni Masihi, na maana ya Masihi ina maana ya kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kitendo cha kupakwa mafuta maana yake ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza faida tatu za kumwelewa Yesu Kristo. Usipomwelewa Yesu Kristo, hizi faida tatu hazitatokea kwako hata siku hii, hata siku moja. Huwezi kumwelewa Yesu Kristo kaenda kuchukua mafuta ya upako. Kama umemwelewa Yesu Kristo vizuri, huwezi kutumia chumvi tu na kukomboa ardhi. Huwezi kukomboa nyayo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ukimwelewa vizuri ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia Kristo ni cheo cha huduma yake, ambapo Kristo katika Kiebrania ni Masihi, lenye maana ya kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta kuna maanisha ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia mafuta haya, sio mafuta ya alizeti, sio mafuta haya kwenye makopo. Mafuta haya ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Matendo 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alipopakwa mafuta akaanza kuitenda kazi, akaanza kuitenda huduma, akaanza kufanya kazi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa mafuta ni nguvu, mafuta ni Roho Mtakatifu.
Tunapopakwa mafuta haya, mimi na wewe tunaenda kuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kristo alipopakwa mafuta haya, ndipo akaanza kuifanya kazi yake, ndipo akaanza kutangaza Injili, ndipo ambapo akaanza kufanya huduma na watu wote wakawa wanaponywa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Matendo 1 mstari wa 8 tunamuona Roho Mtakatifu ni nguvu. Tunapopakwa mafuta ya Roho Mtakatifu ndipo ambapo tunafanyika kuwa mashahidi. Bariki wewe na mimi tukaende kuyapokea mafuta ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo Roho, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atatukumbusha yote tunayohitaji kuzungumza, yote ambayo tunahitaji kuyafanya yapo katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Mwangalie yule mwenye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwa unamwangalia huyu ana furaha ya ibada. Kweli? Kweli. Wakati mimi sijaokoka nilikuwa na tabia mbaya sana. Nilikuwa na mtindo wa kukunja sura. Yaani mpaka mtoto akiniangalia analia kwa jinsi sura ilivyokunjwa. Bwana Yesu tusaidie sana. Hebu ufanya uso wako relax. Jiweke huru ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, hii ni nguvu. Huyu ndiye ambaye anaenda kutukumbusha hata wakati tukiwa tunatangaza Injili tunayotakiwa kusema ni mambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza 2:20 utasoma kwa muda wako, utaruka utasoma na 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Kisoma katika kitabu cha Yoeli 1 mstari wa Yoeli 2 mstari wa 28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata itakuwa baada ya hayo, yeye mwenyewe amesema ataimimina roho yake. Tutakapopata hii roho, ndipo ambapo tutaanza kutabiri, tutaanza kuota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kubariki wewe na mimi tukaende kumpokea huyu Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kama Roho Mtakatifu ni nguvu, tuangalie sababu tatu za Kristo kupakwa mafuta. Kristo amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya kikuhani. Kwa tunapozungumzia Kristo, maana yake tunamzungumzia huyu ni kuhani wa kweli. Huyu ni kuhani wa kweli ambaye kuhani wa kweli huyu amefanyika kuwa suluhisho la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo huyu ni kuhani wa kweli. Kazi ya kuhani ni kupatanisha na kusamehe dhambi. Kwa suluhisho la dhambi limetokea kwa njia ya kuhani wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Pale ambapo alikubali kufa kwa ajili ya ulimwengu, pale ambapo alikubali kuimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa Yesu Kristo ameonyesha upendo wa dhati kwetu, upendo wa agape, akakubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mimi na wewe tumekombolewa kwa kifo cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mimi na wewe tumuelewe Yesu Kristo vizuri. Tusimwelewe Yesu Kristo kama vitu vingine. Hakuna ambaye anaweza akaimwaga nafsi yake kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Amekufa kwa ajili yetu tulipokuwa sisi tungali wenye dhambi. Ni nabii gani katika ulimwengu huu ambaye ameshakubali kufa kwa ajili ya ulimwengu? Japo wengi wanajinyonga kwa sababu ya matatizo yao wenyewe, shida zimewalemea, wanajinyonga, lakini sio kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Lakini Kristo yeye amekufa sio kwa sababu ya shida zake, amekufa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu uliopo kwenye dhambi. Huu ni upendo ambao Kristo ameonyesha kwetu. Rumi 8 mstari wa kwanza.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hakuna hukumu juu yetu kama tumekubali kukaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo huyu tumuelewe kama kuhani wa kweli, tusimuelewe kama Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili ni kazi ya kinabii. Yesu Kristo amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya kinabii. Huyu ni nabii wa kweli. Tunapozungumzia nabii wa kweli, huyu amefanyika kuwa suluhisho la matatizo ya njia. Wakati mwanadamu alipopoteza njia ya kumwelekea Mungu, Kristo mwenyewe amekuja kufanyika kuwa daraja la kumrudisha mwanadamu katika furaha timilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyu amefanyika kuwa njia ya kweli. Ili uweze kumuona Mungu unatakiwa muone Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Inawezekana wewe ulikuwa unafikiri kwamba kwenda kwa Mungu kuna njia nyingine. Njia sahihi kumwamini Yesu Kristo pekee. Usipomwamini Yesu Kristo umekwisha kuhukumiwa. Yohana 3 mstari wa 18 inadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Ukimwamini huyu Yesu Kristo ndipo ambapo utaenda kutoka katika ile roho ya uasi, ile roho ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 6 mstari wa 37. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yoyote anayemfuata Kristo hawezi kutupwa nje kamwe. Yeye amesema katika Ufunuo 3:20 kwamba tufungue milango, yeye akiingia ndani yetu atakuwa pamoja naye siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mruhusu Kristo aingie ndani yako leo. Mruhusu Kristo akae ndani yako kwa usahihi. Usimfananishe Kristo na vitu vingine. Usimwamini Yesu Kristo sawasawa na Yohana Mbatizaji. Usimwamini Yesu Kristo sawasawa na Elia mtu wa ishara. Usimwamini Yesu Kristo kama vitu vingine. Mwamini Yesu Kristo kama Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuhani wa kweli, kama nabii wa kweli. Kazi ya tatu ya Yesu Kristo ni kazi ya kifalme. Yesu Kristo amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya kifalme. Tunapozungumzia kazi ya kifalme, hii tunamaanisha kwamba ni mamlaka ya kuvunja kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mfalme wa kweli, suluhisho la kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu Yesu Kristo amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hatutapata nguvu ya kuvunja kazi za Ibilisi kama tumemkataa huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye ambaye amejazwa mamlaka na nguvu ya kuzivunja kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambia ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni kuna dhiki nyingi, lakini Kristo anasema tujipe moyo kwa kuwa yeye ameshinda yote. Tukiwa na Kristo hata sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa mimi na wewe tumuelewe Kristo kama kuhani wa kweli, kama nabii wa kweli, kama mfalme wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuelewe Kristo kama nani? Kama nabii wa kweli, kama mfalme wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie namba moja kubwa. Faida tatu za kumwelewa Yesu kuwa ni Kristo. Sio kumwelewa Yesu kuwa ni Yohana Mbatizaji, sio kumwelewa Yesu kuwa ni Elia, sio kumwelewa Yesu kama miongoni mwa manabii. Mimi na wewe tumuelewe Yesu kuwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kwanza, mimi na wewe tunafanyika kuwa mwamba imara. Tunapomwelewa Yesu Kristo tunafanyika kuwa mwamba imara. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, wakati Yesu Kristo akiwauliza wanafunzi wake kwamba huku wananinena mimi kuwa ni nani? Miongoni mwa wanafunzi akatokea kwa akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu mwanafunzi tunamuona akafanyika kuwa mwamba. Mungu akamwambia, kwa kuwa umetambua hili, milango ya kuzimu haitakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tunapomwelewa Kristo tunafanyika kuwa mwamba. Na kubariki wewe na mimi tukafanyika kuwa mwamba katika elimu zetu. Na mimi tukaenda kuwa mwamba katika kazi zetu. Na kubariki wewe na mimi tukaenda kufanyika mwamba katika ndoa na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale ambapo tunamuelewa Yesu Kristo ni nani. Usiyumbishwe na mazingira. Kisiwepo kitu chochote cha kuyumbisha imani yako. Ukimwelewa Kristo wewe unakuwa imara. Popote unaposimama, hata ikiinuka dhoruba yoyote, wewe utabaki umesimama kama mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umejengwa juu ya msingi ulio imara. Efeso 2:19, Matendo 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine. Hakuna wokovu katika mtu yoyote isipokuwa ni Kristo pekee. Kama unakubali kuwa salama, mkubali huyu Yesu Kristo. Kama unataka maisha yako yajengwe katika msingi imara, mkubali huyu Yesu Kristo. Usikubali vitu vingine. Wakati ulimwenguni tukiwapasha habari za Kristo wanakataa. Wao wanafikiri kwamba wako salama, hawajajua kwa sababu giza limefunika akili zao. Mimi na wewe tuendelee kuipasha habari njema ili nuru iweze kuwazukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ukawa unamuelewa huko ulipo Kristo vibaya. Siku ya leo Kristo usimfananishe na vitu vingine. Kristo ni kuhani wa kweli. Kristo ni yote katika yote. Yeye alikuwepo kabla ya ulimwengu huu, kabla ya kuumba vitu vyote yeye alikuwepo. Taandika Zaburi 62 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Fanyika kuwa mwamba katika huduma yako. Katika huduma yako wewe uwe mwamba. Katika kazi yako uwe mwamba. Katika elimu yako uwe mwamba, katika cheo uwe mwamba. Usiyumbishwe na chochote. Endelea kusimama katika imani ya kumwamini Kristo. Faida ya pili, mimi na wewe tunapomwelewa Kristo ni nani, tunafanyika kuwa kanisa, hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni faida ya kumwelewa Kristo vizuri. Tukimwelewa Kristo vizuri, tunafanyika kuwa kanisa, tunafanyika kuwa hekalu la Mungu. Kisoma katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 16, wakati Simon Petro akimwelewa Yesu Kristo ni nani, tunamuona anamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na kubariki wewe na mimi tukaende kufanyika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Korinto wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kwamba wewe na mimi tu hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa tunapomwamini Yesu Kristo, tunapomtambua Yesu Kristo, maana yake Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tunakuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, tunakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Mimi na wewe tukatae kuharibika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukimuweka Kristo, hakikisha usimchanganye na vitu vingine. Kristo anatosha. Kristo ni yote katika yote. Usitafute kisaidizi cha kumsaidia Kristo. Mwache Kristo afanye kazi. Tunapomwelewa Yesu kuwa ni Kristo, tunafanyika kuwa kanisa. Na kubariki wewe na mimi kupitia sisi kanisa litokee. Korinto wa pili 7 mstari wa kwanza. Wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitakase. Kama sisi tunatakiwa kuwa hekalu la Mungu, lazima tujitakase. Kanisa lazima anapokaa Roho Mtakatifu pawe patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Tumruhusu Mungu akae ndani yetu, atembee ndani yetu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Korinto wa pili 6:16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaa ndani yetu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anauliza, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Unawezaje kuwa hekalu la Mungu alafu ndani ya hekalu la Mungu ukachanganya vitu vingine? Yaani umemwelewa Yesu Kristo bado umevaa hirizi. Unamwelewa Yesu Kristo vizuri bado unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unamwelewa Yesu Kristo katika biashara yako unamwaga mafuta masanamu. Unamwelewa Yesu Kristo bado unaenda kuchukua chumvi ukomboe ardhi. Unakuwa hujamuelewa Yesu Kristo vizuri. Ukimwelewa Yesu Kristo huwezi kumchanganya na vitu vingine. Kristo ni yote katika yote. Mruhusu Kristo awe suluhisho la matatizo yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimchanganye Kristo na vitu vingine. Yesu ni Kristo. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Tumekombolewa. Tumekombolewa na nani? Na Kristo. Sio kwa vitu vinavyoharibika, lakini kwa damu ya thamani ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa tukubali kuwa katika Kristo mwenyewe, tukubali kukaa ndani ya huyo aliyetukomboa, tukubali kumwamini huyo aliyetukomboa, tukubali kumwelewa Yesu Kristo vizuri. Tukimwelewa Yesu Kristo vizuri, tutafanyika kuwa kanisa, tutafanyika kuwa hekalu la Mungu. Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kanisa kuongezeka, ukisoma katika Yohana 15 mstari wa 16, mimi na wewe natakiwa kuzaa matunda. Bwana Yesu Kristo. Na matunda haya yapate kukaa. Hatutafanyika kuwa kanisa wakati mimi na wewe hatutaki kuzaa matunda. Mimi na wewe tuzae matunda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mimi na wewe tuwe wajumbe kamili wa Kristo, wajumbe kamili wa kuipeleka barua ya habari njema kwa watu wote. Hii ni barua ambayo inahitaji mjumbe. Mjumbe ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishike hii barua, tuipeleke kwa watu wote. Hii barua ikisomwa kwa watu wote, wana uwezo wa kukombolewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Matendo 20:24. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hesabu maisha yangu kuwa kitu, lakini kitu ambacho nakiona cha thamani ni kuitangaza habari njema. Tukifika viwango hivi, lazima tutakuwa sababu ya kanisa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifika viwango vya kuyaona maisha yetu sio kitu kwa ajili ya uzima wa Kristo, lazima ongezeko litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 43 mstari wa 10. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Soma 21. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu. Ndani yetu kuna nafsi ya Mungu ambayo imeumbwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipo hapo, nafsi ya Mungu imeumbwa ndani yako. Kwa Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa unapotembea wewe ni hekalu la Mungu. Kwa unapotembea wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Unapotembea wewe ni chombo cha Mungu. Hii inatokea pale unapomwelewa Yesu Kristo vizuri. Usipomwelewa Yesu Kristo vizuri, ukamchanganya na vitu vingine, haitatokea hii nafsi ya Mungu kaa ndani yako. Haitatokea hii ukawa nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umechanganya na masanamu mengine. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Matendo 8:12.
Watumishi walipokuwa wakitangaza Injili, walipokuwa wakipeleka habari njema, tunaona inatokea ongezeko la wanafunzi, watu wanaokolewa, watu wanafika viwango vya kubatizwa. Mimi na wewe tuipeleke barua hii kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuipeleke barua hii ili watu waweze kuona uzuri wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Katika Matendo 5 mstari wa 42 tunaona hawa walikuwa wakipeleka habari njema kila siku, walikuwa wakisoma barua hii habari njema kila siku, ongezeko likazidi kuongezeka, kanisa likazidi kukua. Na kubariki wewe na mimi tukaisome barua ya Kristo kila sana, kila wakati, ili watu wazidi kuongezeka kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Faida ya tatu na ya mwisho ni kupata mamlaka ya kiungu.